Jamii nchini imeaswa kuviamini na kuvitumia vyema vituo vya kulelea na kusaidia watu wenye uraibu wa dawa za kulevya na pombe kupitiliza katika kupunguza athari zitokanazo na uraibu huo. Justin Kosan na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na mnasihi na mshauri wa magonjwa ya afya ya akili na uraibu kutoka taasisi ya Hope Again, Henry Safari, alipokuwa akizungumza na kituo hiki, ambapo ameeleza kuwa vituo hivyo vimekuwa na msaada mkubwa katika kuwasaidia vijana walioathirika na dawa za kulevya pamoja na pombe kupitiliza.
Wito wangu kwa jamii, nafikiri wanatakiwa hasa wachangamkie hata hizi fursa. Serikali imeona kabisa kwamba kuna haja ya kuwa pia na watu binafsi wa kuweza kuunga mkono juhudi za serikali, kwa sababu vituo vyao, hospitali zipo zimejaa, lakini tatizo bado ni kubwa kupita kiasi. Kwa hiyo kama kuna watu, kuna wadau ambao ni wa sekta binafsi na wako wanaguswa na wana uwezo wa kuweza kuwa na vituo na kuvianzisha hivi vituo kwa kuguswa kwa namna yoyote ile, nafikiri ni vizuri pia kuweza kutumia hizi fursa.
Aidha, Henry ameongeza kuwa jamii inapaswa kuwaamini vijana waliotoka katika vituo hivyo na kuwapa fursa mbalimbali za kujenga taifa kama ilivyokuwa kabla ya kuingia katika wimbi hilo.
Nafikiri tunapaswa kuweza kuwa na imani kubwa kama tu ilivyokuwa katika magonjwa mengine. Mtu anapotoka hospitali tunategemea kwamba yuko katika siha njema na atakuwa anaendelea vizuri. Hili swala la unyanyapaa lingekuwa linaendelea katika magonjwa mengine yoyote, nafikiri hali isingekuwa nzuri. Imagine kila mgonjwa anatoka hospitali na anarudi katika jamii alafu anakataliwa. Hospitali ni sehemu ya tiba. Sasa sijui kwa nini hawa ambao wanatoka katika vituo ambavyo vilikuwa vinawasaidia kuwarejesha katika utimamu, kwa nini wananyanyapaliwa? Wale walipaswa kushikwa mkono na kuweza kukumbatiwa na kuweza kupatiwa wanaita guidance, kuambiwa ni wapi wanapaswa kwenda ili taratibu na wao waanze kujijengea uwezo. Wakiweza kujiamini wao kuweza kufanya vizuri, basi hata matokeo yanaweza yakawa ni chanya.
Kwa upande mwingine, ameeleza changamoto zinazovikumba vituo vingi nchini na kuwataka wadau kushikamana katika kupambana na kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya na pombe kupitiliza nchini.
Tatizo jingine ambalo tunakutana nalo kubwa ni ushirikiano wa wadau. Kama changamoto hizi tunaziona zipo mbele yetu na zinaonekana, kwa nini wadau wasije wakajikusanya wote kwa pamoja na kuanza kuangalia tatizo moja na jingine na kuona ni namna gani basi tunaweza kuweza kupambana na changamoto hizi na mpaka zikaweza kuisha, na hawa ambao ni wahanga wa matumizi ya dawa za kulevya au matumizi ya pombe kupita kiasi wakaweza pia kuweza kuwa manufaika wa programs ambazo zinaanzishwa. Sisemi kwamba hakuna kinachofanyika, lakini nafikiri tunapaswa kufanya zaidi. Tunapaswa kufanya zaidi. Na hiki ni kilio nafikiri wizarani, taasisi kwa mfano ya udhibiti wa dawa za kulevya wanazisikia na nafikiri watazifanyia kazi, kwa sababu hata changamoto nyingine zilizopita wameshaweza kuzifanyia kazi kwa uharaka sana.
Justin Kosani, Mlimani TV.